Mambo Lulu?
Poa, mzima.
Mzima. Hongera kwanza kwa kufanya kitu kizuri na ni kitu ambacho cha tofauti.
Yeah. Asante sana.
Lakini ulipata wapi hilo wazo? Kwa sababu mastaa wengi au watu wengi ambao wenye majina wanachagua vitu fulani ambavyo havitawahangaisha. Kwa maana hapa inaonekana nje kuna nyanya, kuna vitu ambavyo unatakiwa wewe ukavichague sokoni, uende huku na huku kae kama nyama, lakini tajiri unatafungua duka la vipodozi, duka la nywele. Hii umeitoa wapi?
Yani kama kutafuta nyanya, kutafuta karoti, hoho, mi katika mazingira ya maisha yangu nimezoea. Yani kila week, kila baada ya 2 weeks huwa nafanya shopping ya nyumbani. Saa zingine nategemea na mfuko wangu. Kama nina hela basi nitafanya shopping labda ya mwezi. Kama nikiwa ninaona vitu vimenibana basi nafanya shopping ya wiki mbili, kisha wiki mbili naenda kufanya tena. Kwa hiyo nikawa naona nakutana na machangamoto mengi, nakutana na yani unaona kuna kitu hakijakaa sawa lakini mbona mimi naweza kukifanya zaidi ya hiki. Alafu nikawa nimejifunza ni nyanya nzuri ni hizi, nyanya masalo, sijui nyanya hiki. Yani kwa nikawa najua kila kitu. Yani ukiniamsha tu hata usiku nimelala, maziwa ya pakti bei gani, nakwambia maziwa ya pakti, yani najua bei. Yani kwa hiyo nikaona sasa kama najua hivyo na mimi nina biashara yangu ya samaki na inaendelea, kwa nini si jiongeze? Mara kwanza nikawa nataka tu nifanye kitu cha kawaida sana. Nilianza na samaki, nilianza na samaki, kabla sijakuwa nimepata pikipiki, nikaa namtuma tu boda boda, nikanunua pikipiki. Manake tusije tukaanza kuja kuambiwa baadaye tumepata wapi hela. Ngoja niwaeleze. Nilianza na samaki, nilianza na samaki nikanunua pikipiki kwa ajili ya kufanyia delivery. Nifanya pikipiki, wanafanya delivery, hivyo zikawa zinaenda. Nikaa naona vitu vinaenda, samaki zina, na nauza samaki zangu status tu. Yaani samaki zangu mimi ninaposti ni status.
Na zinaenda.
Status na zinaenda na au Instagram. Kwa nikaona watu wanapenda, labda mimi sio kitu, na saa zingine namuuzia mtu mwingine anamwambia mwenzake. Kwa hiyo napata order zingine kutokana tu na ubora wa samaki. Samaki zangu ni nzuri, safi, yani vile the way ambavyo nafuatilia mambo ya masuala ya afya, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikaona basi sio mbaya, ngoja nijichange change nipate nifungue ofisi yangu. Basi hii ofisi imenikosti sana kweli, na nimetoka nimeifungua, yani toka nimeilipia kodi kwa mtu yote ambaye anajua. Hata mimi mkiondoka zenu, mimi mkiwa sipo hapa, mkimuuliza mwenye nyumba atawaambia mimi nililipa kodi hapa miezi 3 iliyopita au 4, ila ndo nimekuja kufungua sasa hivi. Sikuwa na haraka kwa sababu nilikuwa najipanga na nilikuwa na sitaki kukurupukia biashara. Nilikuwa nataka kufanya kitu kizuri na kilicho bora ambacho wateja wangu wataridhika nacho. Ya.
Na kuhusiana na sokoni, unaenda mwenyewe? Kwa sababu sokoni kama Buguruni tunapopajua, mara lazima uingie mle ndani, utavutwa, utafanya hivi. Kwa wewe kuna mtu ambaye anakufanyia hizi vyote vya kwenda kuleta sokoni na kila kitu?
Mamangu mimi ni Mpare. Yaani mimi ni bwana ni Mpare. Hamna mtu yote anaendaga sokoni. Mimi naenda sokoni mwenyewe nanunua vitu. Na nikienda wewe hutanijua. Yaani hata tukipishana hujui kama mpishana na Lulu. Ila naenda sokoni saa 10, saa 9 niko sokoni Buguruni pale Ilala, niko wapi? Saa zingine naagiza vitu, alafu vitu vyote sio nachukulia Buguruni au unachukua Ilala, unachukua Kariakoo. Vitu vingine kama kuku sijui nini naagiza. Kama kuku naagiza Singida, mayai naagiza, kuna kuku wengine naagiza Tanga, kuna yani maziwa naagiza, yani kuna vitu vingine naagiza, sausage naagiza Songea. Kwa hiyo yani vitu vingine sichukui tu hapa vitu vyote. Yani nikitaka kitu bora zaidi najua kiko sehemu fulani, napiga simu, naagiza, ninachokitaka kinaletwa. Nikiona okay, nikienda soko fulani napata vitu vizuri, nachukua. Kwa hiyo mimi siwezi kuambia eti saizi hapa hizo nyanya zangu mimi nimenunua Japani.
Sasa wewe unajua hapa sawa umefungua na kitu ambacho watu watakupongeza, lakini kuna wengine wale ambao unakuta kwenye Instagram walishai kutoa wakasema Lulu Diva anadanga. Sasa hebu naomba uwaelezee kwa sababu lazima watasema kadanga kafungua duka.
Kafungua duka. Sasa hiyo sio mbaya. Yaani haina ubaya kabisa. Yaani kama mtu anasema nadanga, unajua kuna nyimbo moja sema ai, kwa kama nadanga mdangia babako, nawe kadange. Kama nadanga na unahisi kwamba ni mchongo, unaweza ukakupa mchongo mzuri wa pesa, danga. Tatizo liko wapi? Danga. Tuone na wewe ukifanya vitu vizuri na ukifanya na ukijitahidi. Au kama wewe unahisi kama vile Lulu Diva labda ana kitu fulani au anafanya kitu fulani ni kwa sababu hiyo. Aya, walisema mimi sababu mni najifanya boss lady na gari ile jeep. Aya, limechukuliwa na kufa. Miguu imeota matende.
Tena hapo kwenye hilo jibu nakumbuka Ilikuwa imetokea tu kwamba bahati nzuri siku naletewa jeep na mimi nilikuwepo kwako. Nafikiri nimekuja kufanya interview.
Yeah.
Lakini jeep lenyewe ilikuwa kabisa unalitoa makaratasi, yani lipya. Sasa imekuwaje tena ukapokonywa?
Kabisa.
Maana na kadi nafikiri ilikuwa ni ya kwako.
Sana kila kitu kilikuwa kinanihusu, lakini ndio hivyo tena. Yaani bwana mimi sielewi, lakini nimepokonywa, sijachukua, yani hivyo, iko hivyo yani.
Na sio kwamba umevamiwa.
Nimepokonywa. Ndio nimeshapokonywa tena.
Mapenzi yameisha na gari imeenda.
Sijapoa na mpenzi.
Lulu, hebu tuzungumzie kuhusiana pia na hili, ni kitu ambacho unakutana nacho, changamoto kubwa sana kwenye mitandao kuhusiana na ngozi yako. Sasa inawezekana watu wengine hawakufahamu vizuri, labda wewe ni mweupe toka huko ulipozaliwa na nini. Wengine wakasema Lulu Diva kameza vidonge. Hebu lieleke ili wazi.
Kwenye upande gani?
Ngozi.
Nayo pia ina shida. Mimi itaonekana huko Instagram sina jema. Yani huko Instagram inaonekana sijui amnipendi, yani sielewi kwa sababu mimi ngozi yangu ndo hii na haina hamna nyingine na haiwezi kuja kutokea. Kwa hiyo yani kama mimi naonekana napaka cream sawa napaka. Tatizo liko wapi? Utakuwa umefurahi? Nimekubali nimepaka cream. Haya.
Kuhusiana na mtoto Lulu, manake bado linasemwa, sema wa Lulu anajifanya bwana mdada, lakini ana mtoto huko Muheza akamweka kwa bibi yake. Kwa ina la mtoto, bibi mzaa mama.
Bibi yake yupi? Bibi alomzaa mamangu? Ha! Mimi sina mtoto jamani. Au mimi jamani, sijui mwili wangu unawachanganya au ni nini, sielewi. Yaani mimi sina mtoto na nikiwa na mtoto mimi ningemuonyesha. Mimi napenda sana mtoto. Na napenda watoto sana. Yaani nikimuona mtu ana mtoto mimi mwenyewe naumia, nasema hii Mungu wangu. Ema natamani ni vile sijajaliwa, lakini sina mtoto. Nikitaka mtoto mimi nataka nitapata. Na lakini kama Mungu pia akitaka kunipatia mtoto pia nitapata. Lakini kama watu ndio wanataka niwe na mtoto na Mungu hajapanga au mimi mwenyewe sijakuwa na uhakika kwamba nataka kuzaa, basi haiwezi kufanyika. Yeah.
Lulu, naomba nizungumzie kuhusiana na mama, kwa sababu mara nyingi unamzungumzia mama, mara nyingi unatoa machozi kuhusiana na yeye, lakini nataka kuuliza labda mama anajua anaumwa au kuna wengine ambao wengine inawezekana hawajui, lakini kuna baadhi ambao hata kujua mama anaumwa. Labda jitihada gani umezitumia kwa mama? Kwa sababu wengine wanaweza kusema Lulu sasa hivi ni star, anaweza akatoa akampeleka mama nje kama ili wewe kwako hivi.
Ilikuwa ni walikuwa wanaongelea samani kwa kusema hii, walikuwa wanaongelea hospitali ya Aga Khan. Yeah, mimi mamangu nimemfanyia operation mwaka 2018. Aga Khan milioni 23. Na mamangu hajatembea. Milioni ngapi? Na hajatembea. Na nilikuwa najua, yani nimeswampa we, nimehangaika hela zangu mpaka yani nimesema kwa sababu kipato changu si kwamba ni hicho kwamba sasa Lulu ana kipato hicho, lakini kwa hicho hicho ambacho nimekipata nilimfanyia mamangu operation. Na nikiwa najua kwamba atatembea. Mwisho wa siku ngaja kwamba miguu yake imekufa nguvu, haina nguvu, whatever it is, inaumiza, yani inaumiza mpaka mwisho ambapo nikikwambia inaumiza, neno inaumiza hawezi kulielezea. Lakini ambacho tunasema ni kwamba Mwenyezi Mungu ana mipango mingi sana na kila kitu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Siwezi kulalamika wala siwezi kusema chochote, lakini jitihada kwa mzee wangu nazifanya mpaka kesho. Yaani hata kama kesho mimi pumzi yangu inakuja kutoka, bado nitakuwa nikilalamika kwenye nafsi yangu kwamba nani atafanya kama ambavyo mimi nimekuwa nikifanya. Kwa sababu naona hakuna. Yaani hakuna ambavyo anaweza kumbeba mama kama ambavyo mimi nabeba. Yeah.
Na kuna kipindi fulani ambapo niliweza kufika pale hospitali, lakini japokuwa mama alikuwa anaumwa sana, lakini japokuwa alikuwa watu wakisema kitu anakutetea, ingawaje haelewi, lakini maskini anatetea, mumwache Lulu, muache Lulu. Kwenye situation kama hiyo wewe unaichukulia?
Naichukulia vizuri. Hata nikiwa nalia nikiingia chumbani kwake, akiniona nalia tu lazima niite Lulu njoo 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 njoo. Kwani unalia? Na atamuita dada wa kazi, umemfanya nini mwanangu? Yaani that makes me feel like okay, bado na mama, mamangu ananipenda, ananijali. Nyie kupendwa ni raha. Afu kupendwa na mtu ambaye unampenda ni raha sana. Kwa mimi nampenda sana mzazi wangu. Nikiona ananionyesha mapenzi kama vile bado anapata sense za kunionyesha mapenzi, najisikia vizuri. Alafu mimi nilikuwa nadeka sana kwa mamangu. Alafu alikuwa ananidekeza kiasi cha kwamba mpaka aliambiwa utamharibu mtoto. Lakini just ni love ambayo mpaka kesho ukiniamsha usingizini niamke uniambie tafuta hayo mapenzi kwa mzazi wako anayokupenda, kwa mtu yoyote dunia hii, sitayapata. Nijibu kwamba hivi sitaenda kutafuta nikajichosha miguu yangu, ni kwamba sitayapata. Ya mapenzi yake ni ya pekee kwangu sana.
Pole sana, Mungu atamjalia mama.
Asante sana Imelda.
Kim's Hair ni nywele zenye mwonekano halisi na zenye kuendana na nyakati, kwa maana zinadumu muda mrefu, hazichomoki, ni rahisi kuzirudisha kwenye hali yake kwa kutumia maji, mafuta na mkasi. Pia uzuri wa nywele za Kim's Hair, unakuwa na uwezo wa kutengeneza mitindo mingi kutokana zimetengenezwa kwa fiber nzuri na ya hali ya juu, na ndio maana zote zina uwezo wa kunyoshwa hata na pasi ya moto. Tuna rangi nyingi tamu na za kitofauti na zinazovutia zaidi kulinganisha na nywele nyingine sokoni. Ni laini na zinakupa feeling ya luxury kwa bei ya chini. Kwa wakazi wa Dar es Salaam tunafanya delivery na mikoani tunatuma. Fika ofisini kwetu Mbezi Beach, Ali Sykes Road, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tunapatikana kwa namba 0769073998. Kim's Hair, good hair day every day.